Well, bado tuko kwa msimu ule wa knowing more about business. Nilisikia watu wakiongea mawili matatu kuchangia, na by the way unaweza wasimu mnachangia kwa debate, tunasaidia kwa njia hiyo. Naweza kuwa nazungumza nijipate kuna pointi moja nimeruka and you'll be helping me kwa njia hiyo. Well, nilisikia wengine wakitaka kujua adui mkubwa wa biashara ni nini. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Adui mkubwa wa biashara ni kukopesha. By the way, hakuna pia kitu kinakuwaga rahisi ama mazungumzo inakuwaga matamu kama ya nikopeshe na nikupe. Hiyo ni rahisi tena sana. Yaani mtu anakujaga na sauti ya chini, sauti pole, hata wewe ukimpa hautajua. Haha, fika kudai. Ndugu zangu na dada zangu, hakuna kitu kigumu kama kudai. Hii even I'll give you 100%, you can lose that customer for good. I have a very example. I'm a businessman, kwa hivyo nikiongea haya, by the way, you have lucky. Yale nakuzungumzia si ya vitabu, na kuzungumzia kitu ambacho kiko kwa field, yani kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Nilikuwa na customer, alikuwa wa daily, alikuwa anabeba mkate kila siku. Kwa hivyo hata nilikuwa nambakishia mkate. Ohoi, siku moja akapita usiku akaniambia simu yangu imezima. Hebu sikia, hata kama ni wewe niambie kama ungemsaidia. Simu yangu imezima, niazime ama nisaidie na mkate, lakini nitaenda kukuwekea pesa nikiweka simu moto. Ah, mimi ni nani nikatae? Nikampa. Nikagoja usiku huo, nikagoja kesho yake, wiki kagoga mwezi, kibahati tu tukakutana naye. Nikamuuliza, ndugu, kwani kuliendaje? Ah, akaniambia nitakuwekea. Hata saa hii nazungumzia karibu tugoge mwaka, na huyo customer hakujagi kwangu kununua. Hii najua nitashikwa mikono na wanabiashara wenzangu. Hali ya kukopesha ni kufukuza customer, na ndiyo hali ile inakuwaga gumu sana kunyima customer vitu. Na by the way, law and regulation of job, hebu tuangazie, sitataja sana sana majina, lakini ukiangalia sana sana ma supermarket by this zinaweza endelea kutuliko kwa ajili ya, na ndivyo unaonaga wanaweza wapatia percent ya chini, lakini walipe cash. Kwa mfano nilikuwa naona kuna watu tulikuwa tunakopesha na wao, wao walikuwa wamesema no credit, then wakateremsha bei. Haya, mtu huyo hata kama anakula 20 bob kwa kitu, then unaenda unampatia percent yake ikiwa mzima, na mimi pia naenda nakula 50 bob kwa the same item, mimi nikuje nikukopeshe. Do you know huyu mtu atakuwa bora hata kuniliko, atakula amekula zaidi ya mimi, lakini mimi ni nini? Nilijifanya mzuri sana nikakopesha, then kunilipa hizo pesa sometimes hata haunilipi zote, unanilipa tukota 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 tukota. Sasa jameni, biashara haifai kukopesha. Hiyo ni mifano nimewapa mbili, kwa hivyo mjifunze nayo. Kwanza sana sana kama nyinyi mnakuja nyuma, by the way you have lucky. Mimi hakuna mtu ambaye alinifunza. Mimi nilijipata tu nimeingia tu, au ukitaka kuanguka, ukitaka kuteleza. By the way, nitakuja kuonyesha ile line nimepita challenge. Biashara si rahisi jameni. Si vile tunafikiriaga. But God is good. Wewe na wakati mzuri. Hadi siku ya kesho. We'll continue knowing more about business. Niliwaahidi nitakuja kuwaambia ile percent unafaa kuanza nayo na ile unafaa kubaki nayo. Hiyo lesson pia sijafunza. I'm coming back to you. By the time being, allow me to say this. Bakini salama, niende salama, hazitazuilia tuweze kuonana siku nyingine. Inapo nitapata wakati mwingine, kwa hakika sitawahi kosa.
Kwa.